Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV. Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana leo hii tumeona today na club Young Africans. Na kwenye kudeal na klabu hiyo bwana, kuna taarifa ambazo pengine si nzuri sana kwa wewe mwananchi ama mwana Twiga na Jangwani, na hii ni kutokana na kile kinachoendelea kwenye kambi ya timu ya club ya Young Africans. Na hizi ni taarifa rasmi, sio taarifa za kudodosa dodosa, taarifa ambazo zinamhusu nahodha msaidizi wa klabu hiyo, nikiwa namzungumzia Dickson Job. Sasa nikukumbushe, tunakumbuka kwamba tarehe 1 ya mwezi Machi mwaka 2026 pale New Amaan Complex majira ya saa 2:15 majira ya Afrika Mashariki kulikuwa kuna mchezo ambao uliwakutanisha wababe wa Kariakoo, nikiwa naizungumzia klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Young Africans, na mchezo huo ulitamatika kwa sare. Sasa pamoja na kuumizwa na matokeo kwa timu zote mbili, Young Africans aliumizwa na kuondokewa na kapteni wao msaidizi, nikiwa namzungumzia Dickson Job, na hii ni kutokana na kupata majeraha ya kutokana na contact ama rough aliyokuwa amechezewa na Ino Loemba dakika ya 35 ya mchezo. Hivyo basi ikamlazimu nahodha huyo msaidizi kuweza kutoka dakika ya 38 na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto ama Beka. Sasa taarifa rasmi kutoka katika jopo la madaktari zikiwasilishwa na mwalimu Pedro Goncalves zinazungumza kwamba nahodha huyo msaidizi atakuwa nje kwa takribani miezi miwili na siku kadhaa. Sasa yeye kukaa nje miezi miwili inatupa taarifa rasmi kwamba ni rasmi sasa Dickson Job ama the big brain defender ataukosa mchezo dhidi ya klabu ya Azam ambao umepangwa kupigwa tarehe 15 ya mwezi wa 3, lakini pia ataukosa mchezo wa marejeano dhidi ya klabu ya Simba ambao umepangwa kupigwa tarehe 3 Mei mwaka 2026. Dickson Job hatokuwepo ama the big brain defender. Sasa wewe mwananchi, tuambie umezipokea vipi taarifa hizi? Ewe mwana Lunyas, umezipokea vipi taarifa hizi? Ewe mwana Chamazi, umezipokea vipi taarifa hizi? Na ewe mdau wa football, umezipokea vipi taarifa hizi? Lakini pia wakati tunatuachia komenti yako, usisahau kasino ya mtandaoni inaweza kukupa wewe pesa pamoja na magari. Unapata wapi vitu kama hivyo? Unavipata pmbet.co.tz, kwa sababu katika michezo zaidi ya 5,000 mzungusho wote kuanzia 500 na kuendelea unaweza kukufanya wewe uingie kwenye draw ya kushindania magari ya kifahari. Yani hapa nazungumzia Toyota Harrier pamoja na gari aina ya Jetour. Lakini pia usisahau pesa zinatoka kila siku. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.